Hapana. Hapana. Naweza kusema kwamba nataka kujenga, kumbe nataka nibomoe maisha yangu. Mungu anaweza akanichapa fimbo, na fimbo ya Mungu ni kubwa sana kushinda fimbo ya mchunga ng'ombe, au nikaleta mikosi mikubwa katika maisha yangu, nikawa na mabalaa kushinda hata maisha yenyewe ambayo nayachukia. Mwanangu, ni bora twende nyumbani. Mungu mwenyewe atajitwalia utukufu.
Sawa baba.
Turudi nyumbani.
Unanipiga kosa langu nini? Au unaona siwezi kukurudishia? Naweza kukurudishia ila na kuheshimu kwa sababu ni mume wangu tu.
Hebu jaribu tuone. Maana sipendagi sana ngonjera, nataka vitendo. Si una uwezo wa kunirudishia mimi? Hebu rudisha tuone.
Mimi nimechoka manyanyaso yako. Kila siku wewe kelele, hata kama napata kila kitu ninachokihitaji, nakula navaa ndio kwa wakati, lakini nimechoka manyanyaso. Leo nataka na mimi niongee, sitaki, nimechoka mimi.
Umechoka manyanyaso, si ndio? Kama umechoka manyanyaso, ulitakiwa utimize wajibu wako ambao unautaka mimi. Unasema umechoka manyanyaso hali ya kuwa hufanyi chochote. Hujui mume wako anahitaji kitu gani ndani ya nyumba?
Kwani unadhani mimi napenda? Naongea kila siku narudia. Mume wangu, Mungu atatupa, tuvumilie, nivumilie muda mchache. Huwezi jua nini Mungu katuwekea mbele yetu. Sio kwamba mimi nahitaji kuwa hivi au kutopata mtoto kwamba mimi napenda. Sipendi, na mimi nahitaji niwe na familia, niwe na watoto wanacheza katika hii nyumba. Lakini sasa Mungu anijalie, nifanye nini mimi? Ah, choka.
Laiti kama ungekuwa haupendi, basi ungeweza kunizalia. Ukiona kama huzai, maana yake ni kwamba unapenda. Sijui unaelewa. Alafu umetoa wapi ujasiri wa kunijibu kwa ujasiri namna hii mimi mwanaume wako?
Nimechoka mume wangu, nimechoka na manyanyaso, nimechoka. Kosa lipi nilofanya umenipiga kofi? Ni lipi? Nimefanya nini mimi? Na ndio maana nimechoka kunyamaza. Kama vipi naomba nirudishe kwetu. Nimechoka mimi, sio kwamba sina wazazi, nirudishe kwetu, nimechoka ya maisha. Nirudi kwetu nikiishi kwenye maisha ya kimaskini, ya ufukara, it is okay. Lakini kuliko kubaki kwenye maisha mazuri lakini napitia matatizo. Sitaki. Nirudishe kwetu.
Umechoka, unataka kurudi nyumbani, si ndio?
Ndio.
Sasa iko hivi, mimi siwezi kukurudisha kwenu. Nitakutumia kama house girl. Utakuwa unanipikia, unanifulia, unanioshea vyombo, unafanya usafi nyumba yangu iwe smart kama hivi. Sio, unanielewa? Ndio majukumu pekee ambayo naweza kukuacha nayo.
Ndio kilichofanya umenioa mimi. Eti hicho ndio kilichofanya ukaja kwetu kunioa, si ndio? Nashukuru.
Nilikuoa uwe kama mke, lakini umeshindwa kutimiza wajibu wako kama mke. Mbona rafiki zangu wote wake zao wanazaa? Kulikoni wewe? Shida nini? Changamoto nini? Changamoto zako nimezivumilia, nimechoka. Sio, unaelewa? Nahitaji mtoto sasa hivi, hauwezi kutimiza. Basi baki kama house girl ndani ya nyumba.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Hebu just angalia. Umri wangu unazidi kwenda sasa hivi. Je, nikifa kesho na kesho kutwa bila mtoto, nitakuwa nimeacha alama gani duniani? Mungu nitamjibu nini mimi katika yale maandiko yake kwamba nendeni mkaijaze dunia? Mimi nitakuwa nimeijaza vipi dunia? Na maji au ya machozi? Naondoka. Nataka ujitafakari, uone je, unachokifanya ni sahihi au sio sahihi.
Fashion, bora umekuja. Maana akili yangu ilikuwa sawa kabisa. Naamini uwepo wako utanifanya nikawa sawa zaidi.
Okay. Pole sana Sauda mpenzi wangu.
Na nimeona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani, lakini nimeshindwa kuingia kwa sababu hapa ni nyumbani kwa mtu, alafu siwezi nikaingia tu hivi hivi na kukaa vile nimewavamia. Wakati mwingine naweza nikakusababishia matatizo wewe, lakini nimeumia sana. Pole sana.
Nashukuru kwa umeona kila kitu kinachoendelea humu ndani na jinsi gani napitia manyanyaso na shida juu ya huyu mwanaume niliokuwa naye. Napitia manyanyaso na sababu kama uliosikia kwamba kutoshika ujauzito. Basi naomba basi hata nitoe hapa, niishi na wewe, nipate nafasi ya kuwa karibu, niweze kuona na mimi ni mwanamke ambaye nahitaji kuenjoy mahusiano. Naomba tukae wote please.
Okay. Sabra, kama unavyojua nakupenda sana, lakini kukurupuka tu nikaja nikakuchukua haraka haraka hivi inakuwa sio kweli. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Hata mimi pia huwa natamani sana siku moja tuishi wote, uepukane na haya matatizo ambayo unapitia. Natamani sana niwe ni moja ya furaha kwako, yaani niwe ni mtu ambaye anakupa furaha, unasahau maumivu, majonzi. Hiyo hali ambayo unaipitia, kwa sababu nimejionea kwa macho yangu mimi mwenyewe, kwa kweli sijaipenda na sitamani uendelee kuwa hivyo. Sitamani uendelee kuishi haya maisha.
Mume gani unayemzungumzia wewe? Unasema niko kwenye ndoa yangu. Ni mume gani ambaye unamzungumzia wewe? Ni huyo aliyotoka hapa sasa hivi akati anashindwa hata kuniaga mke wangu naenda sehemu fulani. Huyu ndo mume unamzungumzia?
Yeah, of course ni mume, ila kwa sababu unaishi naye, mimi mwenyewe natamani kuishi na wewe, lakini muda utafika tu. Hebu jaribu kuvumilia. Natamani sana siku ifike, alafu tuishi kama mume na mke, tuishi pamoja, uishi kwa furaha, na hiyo itakuwa ni moja ya furaha kwangu kabisa.
Sawa, mimi nitasubiri, nitavumilia, ilhali maji nimeyavulia nguo, sharti niaoge, sina namna.
Okay, sawa mpenzi wangu, na nataka tu ukumbuke mimi hapa kwa leo sijaja kwa ajili ya kukuchukua, nimekuja tu ili nikuone, maana mimi ninapokuona ndo furaha ya moyo wangu. Kwa hiyo kwa sababu nimeshakuona, nimeshafurahi, naomba niondoke, ila nitakuja kwa wakati mwingine kukuchukua tuishi wote, usijali, vumilia, yatapita. Sawa. Kwa hiyo mimi naondoka, lengo langu la kukuona, nimeshakuona, nafurahi. Maana nataka niondoke ili asije karudi mume wako akatukuta. Naogopa kukuletea matatizo tena.
Sawa, hakuna shida, basi nenda.
Mke wangu, nimejaribu kutembea hapa na pale, huku na kule, kuangalia kwa nini maisha yangu mimi yako tofauti na watu wengine. Unajua kuna watu maskini, lakini kuna wale maskini wa kupitiliza. Sasa mimi najiona niko kwenye kundi la maskini wa kupitiliza. Nimetembea, nimeuliza watu, nimetembea kwa wazee, nimeenda kwa wataalamu kimya kimya. Yaani nimefanya lolote linalowezekana ili mradi tuondokane na hii hali ya kimaskini. Lakini mke wangu, majibu ambayo nimeyapata yanasikitisha. Kuna sehemu nimeenda wameniambia umaskini wako ni wa kurithi. Hutokaa uwe tajiri hata siku moja, kwa sababu huo umaskini wako umerithi kutoka kwa wazee wako wa zamani. Na walivyozungumza nikivuta kumbukumbu, hakuna ndugu yangu yoyote ambaye ashawahi kufanikiwa kwenye maisha yake. Japo kuna wengine walikuwa na afadhali, yani hawana utajiri wa kununua magari, lakini utajiri wa chakula walikuwa nao. Sasa mimi naona it is too much, mke wangu.
Lakini mume wangu, mimi sioni kama kuna haja wewe kusadiki kile kitu ambacho wao wanaongea. Mimi naamini hili ni fungu letu tu ambalo Mwenyezi Mungu sisi katuandalia. Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, kwa mfano Mungu angesema aumbe kila mmoja tu kwa level moja, ni nani ambaye angepata muda wa kumwabudu huyu Mwenyezi Mungu?
Level gani mke wangu nayo maanisha? Mimi nakwambia, haya jifikirie, chakula tu kinatusumbua. Umenielewa? Haya, majirani tayari washatuona sisi ni kigugumizi kwao. Wameshatuona sisi ni tatizo kwao. Jirani gani ambao unazungumza vizuri? Jirani gani ambao mke wangu unaenda hata kumsalimia tu akakuona vizuri?
Ukimsalimia anakuona umeenda kumuomba chakula. Si umaskini wa kupitiliza huo? Tuko kwenye fungu gani la umaskini?
Mimi naomba tu mume wangu, hayo maneno yao, hebu achana nayo. Puuzia, funga ngome za masikio yako, fanya kama hujasikia chochote. Kikubwa mimi ninachokiona mimi na wewe ni kuzidi kumwomba Mungu. Mume wangu, mimi naamini hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama wao wamepata, hata sisi pia tunao uwezo wa kupata, ila isipokuwa kuamini wao kuliko Mungu, si ndio?
Unanivumilia kwa sababu tokea nimekutoa kwenu, mimi maisha yangu hayajawahi kuwa mazuri. Lakini uko na mimi bega kwa bega na umenizalia watoto.
Kaka Sembe, shikamoo.
Na marahaba, ujambo?
Kuna mtu anakuita pale,
Anasemaje?
hasemi kitu, wewe tu anakuita.
Kwa ananiita mimi. Aya, mwambie nakuja.
Haya.
Atakuwa ni nani?
Labda nenda kamwangalie, unaweza kumfahamu kifika.
Basi anakuja.
Unaweza kukuta dili ya hela hiyo mume wangu.
Labda nikupongeze tu. Umefanya maamuzi sahihi ya kumchukua mtoto mdogo na kuja kuniita. Ungefanya maamuzi ya kuja mwenyewe nyumbani kwangu, tayari ilikuwa ni kesi. Nilikuwa na mazungumzo na mwanamke wangu, yaani mama wa watoto wangu. Nashukuru kwa kufanya hivyo. Lakini pia kwa nini leo umekuja tena?
Nimekumisi. Yaani nimemisi uwepo wako, natamani kukuona na ndio maana nimeamua kuja. Na kuhusu kutokufika pale kwako, mimi naelewa na natambua pia una familia, una mke. So ndio maana niliamua tu kumwagiza yule mtoto. Anyway, tuachane nayo. Nimekuja hapa kwa sababu ile siku nilipokuleta hapa nyumbani nilikusikitikia sana kuhusu ile simu yako, jinsi ulivyokuwa unahangaika nayo. Nikikuangalia mavazi uliyovaa ni yale yale toka mara ya kwanza, ya pili mpaka leo, yaani hujabadilisha, uko vile vile.
Ni kweli kama unavyoniona, kwa mara ya kwanza ulinikuta nimelala sehemu ambapo sio stahiki kwa mwanadamu mwenye kujitambua akili mpaka mwili kulala mazingira yale. Ndio maisha yangu. Kiufupi mimi ni maskini, lakini napambana niondokane na hii hali ya kimaskini. Nakushukuru sana kwa sababu Roho wa Mungu alikuingia ndani yako na kujua hali zangu na kuanza kunisaidia. Kwa hilo nakushukuru sana. Na kuhusu swala la kubadilisha nguo, mimi huwa nawaza nimepata shilingi 10,000, nina watoto, nina mke na maisha yangu ni haohahe. Huwa nawaza sana ile 10,000 kununua nguo badala ya kununua chakula. Kwa hiyo akili na fikra zangu zote hunipeleka kwenye chakula cha familia yangu. Na ndio maana ni vigumu sana kunikuta nimebadilisha nguo.
Pole sana,
Asante.
lakini mi naombi moja kwako, kama hutojali, naomba twende mpaka kwangu. Kuna zawadi ambazo nimekununulia kama nguo, simu na vitu vingine.
We dada we, hebu niweke wazi, umetumwa na Mungu kusaidia maisha yangu au inakuwaje? Umeninunulia nguo na simu?
Yeah,
Basi ngoja nikamchukue mke wangu tuongozane wote.
hapana, naomba tu twende sisi kama hutojali.
Nguo na simu. Lakini nilikuwa na mazungumzo na mke wangu. Lakini anyway, si utanirudisha na gari?
Yeah, na tuchelewe.
Basi sawa, tuondoke.
Nilikwambia ukae kwenye sofa. Mbona umesimama?
Hamna shida madam. Nimeona nikikalia kochi lako talichafua. Si unaona mavazi niliyoyavaa? Nimeona nisilete mambo mengi kwenye nyumba ya watu. Nisamehe sana, nitachafua.
Usijali, kuna nguo hizi hapa nimekuchukulia. Kama unakumbuka nilikwambia kwamba kuna zawadi, kuna nguo hizi hapa, naomba ukavae.
Navaa hapa ndani kwako?
Yeah. Vaa nikuone unavyopendeza.
Sawa. Lakini sasa ukitoka nje mimi nikavaa.
Utavalia hapo hivi.
Oh.
Lydia, ili kuwa tajiri watu wanapitia mambo mengi sana.
Ndio.
Kama mimi na mke wangu, nadhani unalifahamu hilo, tumepitia mambo mengi sana. Sasa ili ufanikishe jambo lako, kama tulivyokuwa tunazungumza mara ya kwanza, unatakiwa ulale na mtu fukara sana sana. Utakapolala naye, neema zake zitahamia kwako na yeye ataendelea kubaki kuwa maskini sana. Sio kama tunaelewana? Na ukitaka kuliamini hilo, baada ya kufanya hicho kitendo, ndani ya siku 7 utaanza kuona mabadiliko. Chochote unachofanya utaona kinatembea. Ndio iko hivyo.
Lydia rafiki yangu, mimi unanifahamu vizuri kuanzia maisha yangu ya mwanzo hadi sasa hivi tulipofikia mimi na mme wangu. Unaangalia sasa hivi nani tunavyomiliki gari kali kama hili, tuna majumba ya kifahari, tuna watoto wanasoma shule nzuri. Kwa ujumla hatuna tabu na hamna mali ambazo zinapatikana kirahisi. Ni lazima kwanza uwe na moyo mgumu, sawa? Ujitoe katika hilo, ndipo unaweza kufanikiwa
Asante sana rafiki yangu kwa ushauri wako mzuri. Na labda nikuahidi kitu tu. Nitatekeleza hiki unachokisema. Na katika hizi siku 7 nakuahidi tu rafiki yangu, muda si mrefu nitamtafuta huyo fukara na nitafanya naye mapenzi. Hiyo kwangu ni kazi ndogo sana. Kwa hiyo kwa vile na uhitaji utajiri, lazima nipambanie kitu ambacho kinachohitajika.
vizuri.
Sawa, basi sisi tukutakie safari njema, na sisi ngoja turudi tukapumzike. Basi sawa Lydia, na imani utafanyia kazi, nikuone na wewe ukiwa top kabisa. Sawa sawa.
Sawa shemeji.
Haya.
Haya.
Nakutakia mafanikio mema.
Sawa rafiki yangu. Uwe na siku njema pia.
Asante.
Haya, bye.
Ah. Sawa.
Nadhani huyu ndo mtu niliyeambiwa, na nikimwangalia naona ana sifa zote nilizoelezewa. Kwa hiyo ni lazima nifanye juu chini niweze kulala naye, na endapo nikilala naye nitakuwa tajiri mkubwa sana. Nafurahi kwa hili. Ngoja aje nijue nitafanyaje, ila sitakiwi kutumia haraka sana, maana mambo mazuri hayahitaji haraka.
Pendeza sana.
Asante sana. Na imani hii yote ni roho ya imani ulionayo juu yangu mimi. Mungu akubariki.
Usijali. Sio hivyo tu.
Mungu wangu. Hiyo simu ya kwangu?
Yeah.
We! Niambie basi kama Mungu ndo kakutuma uje kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuyasapoti maisha yangu. Kiukweli hizi simu nazishikaga tu za marafiki zangu. Lakini kumiliki ya kwangu, Mungu wangu. Tekno, Tekno BG.
Na sio simu tu, kuna viatu viko pale nje.
Na viatu.
Yaani leo nimeamua upendeze.
Mungu akubariki sana dada yangu. Unajua sijui ndo kama nyota yangu inarudi kusafishika. Naona kama bahati ya mtende. Naona kama nimeokota dodo chini ya mnazi. Nashindwa kuongea. Nashukuru sana.
Kuwa na amani.
Okay. Umenikurupua nyumbani. Nilikuwa natamani kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula cha watoto. Naomba unirudishe nyumbani ili niende kazini. Umenikurupua nyumbani. Nilikuwa nataka niende kuhangaika ili nipate chochote kitu cha kualisha familia. Kwa sababu umeshanizawadia hivi vitu. Naomba nirudi nyumbani ili niende kutafuta hata senti 5 kwa ajili ya familia yangu.
Usijali kuhusu pesa. Mimi nitakupatia na nitakupeleka mpaka nyumbani kwako.
Mungu wangu. Mungu akulipe nini? Umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu na familia yangu pia. Labda nikukumbushe kitu kimoja usichokijua. Mimi sisahau fadhila. Na imani ipo siku Mungu atakulipa. Haya unanitendea mimi, Mungu atalipa juu yako. Ubarikiwe sana.
Kuwa na amani.
Asante. Basi nipeleke nyumbani.
Basi nenda pale nje ukavae vile viatu. Mimi naingia ndani nachukua pesa tunaondoka.
Sawa.
Kwani kiberiti kiko wapi?
Kiberiti kipo ndani huko. Sasa nyinyi mnatokaje kwanza kwa moto bila kuchukua kiberiti jamani?
Kachukua kiberiti Kalombo.
Baba, baba.
Baba unanukia.
Umependeza. Umepata wapi hizo nguo baba?
Mbona hujatuletea?
Umependeza baba.
Msijali wanangu. Muda ukifika na ninyi nitawaletea zawadi zenu. Sawa?
Sawa.
Sawa baba.
Mume wangu,
Mama Kasembe. Hakuna haja ya kunishangaa sana mke wangu.
unasema hakuna haja ya kukushangaa ikiwa kabisa naona ulivyotoka na ulivyorudi ni vitu tofauti.
Kwani mke wangu kila siku tunapambana tuondokane na hii hali. Lakini unakuwa mkali kwa nini?
Unataka niwe mpole, si ndio? Mume wangu, ninaomba uniambie hayo mavazi kutoka juu mpaka chini umetoa wapi? Wewe mume wangu, usinitafutie matatizo. Umeenda kuiba eh?
Hadi simu nimepata. Okay, sio simu tu. Shilingi 50,000 hapa.
Mimi siwezi kupokea bila kuniambia hizo pesa umetoa wapi. Siwezi.
Mke wangu, Hatuwezi kuzungumza haya mbele za watoto. Shika pesa ya matumizi. Hii ni pesa ya chakula. Baada ya hapo tutakaa sehemu moja, mimi na wewe tuzungumze. Pokea pesa.
Mama sipokee, tunaweza tukapata hela mtihani hapa.
Sio na mtihani tu na uji pia mama.
Wanangu,
Abe baba.
kaendeleeni kucheza. Nataka nizungumze na mama yenu.
Sawa baba.
Sawa baba.
Baba Kasembe, kusema ukweli kuna kitu kwangu naona hakijakaa sawa. Mimi mazingira yako ya leo kiukweli sijaridhika nayo hata kidogo. Ni kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho unaondoka tulikuwa tumekaa mimi na wewe, kaja mtoto kasema kuna mtu anakuita, ukatoka. Lakini nimejaribu kuangalia huku kote mpaka mashambani huku, nimejaribu hata kwenda hapo hata nyuma kwa Mama Asumani, haupo, sijakuona. Alafu sasa hivi unarudi katika muonekano huo, unanipa na pesa. Mume wangu, ninaomba usinifiche chochote mke wako. Naomba niambie, hizo pesa na huo muonekano umeutoa wapi?
Mama Kasembe, siku zote tunalia tuondokane na hii hali ya kimaskini. Nilifikiria kwamba nikirudi nimebadilika hivi, utasema Mungu umetuona tunaenda kubadilika sisi maisha yetu. Ndio kwanza unapigia kelele. Sikiza nikwambie mke wangu, mume wako sijazeeka ya kwamba nimeishiwa nguvu za kutafuta pesa. Acha nikwambie kitu kimoja. Aliyekuja kuniita hapo ni rafiki yangu, na hizi nguo nilizovaa ni za kwake yeye. Iko hivi mke wangu, kuna dili ambalo alikuwa amelipata huyo jamaa yangu, na akasema kwamba ni lazima twende tukaombe nafasi ya kazi maeneo hayo. Mimi nilifurahi sana. Nikamwambia basi nikamwage mke wangu, nilikuwa nazungumza na mke wangu. Lakini yule jamaa aliniziwia akasema hapana, hakuna sababu yoyote ya kurudi kumwaga mke wako. Lakini tulipofika njiani aliniambia kwenye hiyo ofisi ni lazima kila mtu aende msafi. Na mimi sina nguo. Nikamwambia mimi sina nguo zingine za kutoka zaidi ya hizi nilizovaa, na nilionayo nyumbani bado ni chafu namna hii. Alivyoniambia vile, akaniambia ni lazima tupite nyumbani kwangu, uvae nguo zangu, kisha twende kwa huyo tajiri tumuombe kazi.
Naomba nikuulize swali. Kwa hiyo pia na hiyo ofisi inatakiwa unavyoenda kufanya kazi uwe na simu tena kubwa kama hiyo?
Bado nakuhadisia mke wangu, usiwe na haraka ya kujua cha mbele hali ya kuwa cha nyuma bado hujakijua. Bado nakuhadisia, naomba unisikilize. Tumeenda mpaka nyumbani kwake, nikavaa nguo zake ambazo zimevaa mpaka sasa hivi, yani kuanzia juu mpaka chini ni nguo za rafiki yangu. Tumefika pale ofisini, mimi nimeonyesha juhudi za kazi. Tumefanya kazi kweli. Kazi tuliyofanya leo ilikuwa kazi ya 200,000 na tulikuwa vijana wanne. Bosi akaniambia nimependa utendaji wako wa kazi, na akaniambia kesho tunaweza tukafanya kazi au tusifanye. Bosi akaniambia itabidi uniachie namba zako za simu. Mimi nikamjibu bosi, sina simu. Bosi akaniambia kwa sababu nimependa utendaji wako wa kazi, nitakuazima simu. Hii simu ninayo sio ya kwangu, ameniazima, muda wowote anaweza akanitafuta. Umenielewa mke wangu? Kwa hiyo sio jambo la kulalamika sana, pengine nikapata kazi kwa sababu nimejituma kwa hali ya juu ili nipate kazi mazingira haya. Don't panic my wife.
Mpaka hapo nimekuelewa kwa kina kirefu sana mume wangu. Na pia naona sasa Mungu anaenda kutufungulia milango yake ya baraka.
Asante sana. Amina.
Na uko sasa alikokuunganisha huyu rafiki yako kwenye hiyo ofisi, Mume wangu unaenda kupata kazi.
Amina. Hayo ndio maneno nilitamani kuyasikia kutoka kwako, na sio kulalamika.
Lakini
Nini lakini nini?
basi sana mke, basi mwambie basi na mimi hata nikumbuke viwalo mume wangu. Na mimi nipendeze hata angalau jamani.
Hizi nimeazimwa na rafiki yangu. Kazi tuliyofanya tulikuwa watu wanne, ametupa 200,000, 50,000 50,000 ndo kama hivyo, zote nimekufikishia wewe. Sijana hata senti 5 mimi. Hata nauli nimetumia rafiki yangu kwa sababu ya senti senti.
Ila mume wangu umependeza sana.
Nilivyovaa hivi ni
Au niwaite majirani waje kushuhudia. Waone na sisi tumeweza kubarikiwa.
Wewe sikia. Unapoanza kufanikiwa usitangaze mafanikio yako. Mtu asipokuloga basi kuna macho ya husda. Ni bora mtu akutazame kwa jicho la upole na sio jicho la husda. Husda ni mbaya kuliko uchawi wenyewe. Kimya kimya mpaka pale tunapofanikiwa. Wanashangaa tu tumehama kwenye hichi kijumba kibovu, tumehamia kwenye jumba la kimatawi.
Naisubiri mume wangu.
Nishaanza kucheka kama tajiri.
Kwa sababu umevaa mavazi kitajiri. Mume wangu.
Basi sawa, watoto sitaki waambie.
Sasa mimi naanzaje kuambia watoto na wewe?
Wako wapi kwanza? Okay, ngoja nikalale.
Kwa nini mmerudi sasa hivi wanangu?
Ndiyo mama, tumerudi mapema kwa sababu walimu wametangaza kwamba mwanafunzi yoyote asiyekuwa na hela ya uji au ya mtihani haruhusiwi kukaa maeneo ya shule. Ndio nikamtafuta mdogo wangu Karobo, ndo tukaja.
Kweli mama, mwalimu wa taaluma na mwalimu wa michezo wamesema hivi, kama hatuna hela ya uji na hela ya mtihani turudi nyumbani.
Watoto wangu, natamani sana msome. Lakini kama walimu wameamua mwarudi nyumbani kwa sababu hiyo pesa hamna. Na mimi mwenyewe mama yenu mnavyoniona hapa wala baba yenu hatuna hata hiyo hela ya kusema labda mwende mkalipe mfanye mtihani au munywe huo uji. Basi kama inawezekana watoto wangu mbaki tu leo nyumbani, sawa?
Mama, sisi tunataka tukafanye mtihani.
Sasa unavyotegemea wewe Kasembe utaenda kufanya mtihani na nini? Na mimi mama yako unajua kabisa maisha yetu ya humu ndani. Umetoka tu hapo umeenda shule jana usiku wenyewe ujala mpaka sasa hivi ujala. Hiyo hela mimi yakupa ukalipe mtihani huko mimi naitoa wapi? Unataka nikaibe au? Ha?
Hapana mama.
Hivi mnategemea mimi napenda ambavyo mnashinda hapa nyumbani? Unategemea mimi napenda hizo changamoto mnazopata huko shuleni? Mimi mwenyewe natamani watoto wangu msome, mfikie hatua nzuri ambazo nyinyi mmeplani wenyewe kwenye maisha yenu. Sasa mimi nataka nifanyeje sasa mamako? Nikaibe?
Hapana mama.
Basi Kasembe, usimsemeshe mama, twende ndani tukabadilishe nguo tucheze. Unajua mwenzako mi napenda kula, kikubwa tu mkono uende kinywani. Haya mambo ya kusoma soma tuachie watoto wa matajiri.
Mimi nataka kusoma ili nisaidie familia yetu. Twende ndani tukabadilishe nguo.
Kwa nini unatukwaza baba Kasembe? Ungekuwa hutaki utajiri ungesema. Yaani bibi yangu amejitolea kukusaidia, anakupa masharti unashindwa. Sipo tayari kumuona bibi yangu anaingia kwenye matatizo kwa ajili yako. Yaani umeshindwa kukutana kimwili na binti yako. Unajua ni kitu gani kitakacho kutokea ukishindwa kulala kimwili na binti yako? Sasa nataka nikugeuze kuwa mbuzi. Utaishi na familia yako kama mbuzi.
Umasikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa. Umasikini wangu unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia. Umasikini wangu, Na kwa nini wende nacho ndo wanaongezewa? Umasikini wangu. Basi badili lati.